Mwanantala Update. Sehemu ya pili ya mazungumzo na mwenyekiti wa chama cha TLP Taifa, ndugu Augustino Lyatonga Mrema, anazungumza mambo mbalimbali, kubwa zaidi ni kuhusiana na kauli ya chama kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kuelekea uchaguzi mkuu. Pamoja na hayo, ndugu Augustino Lyatonga Mrema anazungumza ni kwa kiasi gani ambavyo chama kimeridhia kumuunga mkono Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kuelekea uchaguzi huu mkuu.
Sisi mchakato wa kumtafuta rais bora, rais anayefaa, ambaye anaweza akatosheleza mahitaji ya Watanzania, hatukuanza mwaka 2020. Sisi tulianza mchakato wetu mwaka 2019 mwezi wa Mei. Tukaita mkutano halmashauri kuu ya taifa. Tukakaa chini, tukatafakari kwa makini, rais atapatikana vipi? Tukaangalia uwezo chama chetu, je, kuna mgombea anayefaa mwenye uwezo wa kutekeleza ilani yetu ya uchaguzi. Kwa sababu ukiangalia ilani ya TLP, mambo yote tuliyoweka ndani ya TLP, ilani 2015 yote yametekelezwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Watu wote tukakaa chini tukatafakari, wakasema tusiweke mgombea urais, sio mimi. Na kikao hicho hata msajili wa vyama alikuweko. Tukaangalia nani? Tukaangalia rais wa nchi Dr. John Pombe Magufuli. Tukaangalia kazi yake anayofanya, kazi nzuri. Tukaona huyu anatosha, hatuna haja kumtafuta rais mwingine. Kwa hiyo tukapendekeza, lakini hatukuishia hapo. Chama sio cha halmashauri kuu ya taifa wala sio cha Mrema. Tukaamua kuitisha mkutano mkuu wa taifa wa TLP ambao ndio una kauli ya mwisho juu ya maamuzi ya chama. Tarehe 9 mwezi wa 5 tukaitisha mkutano mkuu. Msajili alihudhuria ili kuona kwamba hilo zoezi linafanyika kidemokrasia. Tukamkaribisha na Polepole ili asikie sisi tunataka maono yetu kuhusu uchaguzi wa 2020. Tukakaribisha na marafiki zetu wengine ambao sio wa TLP. Kwa kauli moja bila upinzani tukakubaliana kwamba TLP sisi hatutaweka mgombea urais wala mgombea urais wa vyama, yani kushirikiana na vyama vingine, kwa sababu tuliona sisi wenyewe uwezo wetu kwa tuliotoka, tukaangalia Ukawa tuliosema tuunganishe vyama, tukaona tukupata tulichotarajia. Basi tukaona mtu anayetufaa, labda mtu akatae tu kwa ajili ya ubabe na ujeuri, hakuna anayemzidi Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tukapitisha jina lake na kukubaliana kwamba sio kupitisha tu, tutazunguka nchi nzima kumnadi ili tutoe sababu ni kwa sababu zipi zimetufanya sisi tumuunge mkono. Ndio jambo lilivyokuwa.
Aha. Mheshimiwa Mrema, wakati tunamalizia sasa, unaweza kutuambia katika kipindi hiki cha miaka 5, wewe kama mwanasiasa mkongwe, ni mambo gani makubwa ya msingi ya kitaifa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameyafanya, ambayo unasema haya ni legacy, alama kubwa katika taifa letu?
Kwanza nianze na analosimamia sasa hivi kupambana na corona. Rais amefanya kazi kubwa sana, kazi nzuri sana, ambapo navyoona akimalizia ila corona ataacha kumbukumbu kubwa sana katika maisha yake. Kwa sababu ukiangalia anavyokwenda hatua kwa hatua, ni kama ni karibu tumekushavuka, tumekusha shinda, tumebakiza kitu kidogo tu. Sasa hilo la kwanza ambalo naliona, na Watanzania washukuru kuwa na rais kama Dr. John Pombe Magufuli. Hii corona ingetumaliza, tungekufa sisi na nchi inge, kwa sababu nani angetutia moyo?
Kwamba songeni mbele, ugonjwa usiokuwa na dawa. Umeona ameenda Madagascar kutafuta dawa, na shirika la afya duniani jana wamekiri hili ni dawa ya kweli, jana usiku. Kwa hiyo ina maana sasa wanamuunga mkono Rais Magufuli, ambapo walimbeza, waliona anatumia mitishamba, waliona anababaika, amekata tamaa. Kumbe si kweli bwana, kumbe anajua njia. Hilo la kwanza ingeweza nikalisema kubwa kupita yote. Mimi najua wewe uko kwenye reli ya kati, tumefanya ziara kukagua ile reli inavyokwenda vizuri, ambapo hata Kongo wanataka ile reli waitumie kusafisha mizigo yao. Ni kitu cha pili kikubwa, bwawa la Mwalimu Nyerere la Rufiji, kubwa sana, ni jambo kubwa sana. Hamwezi kuingia kwenye viwanda kama mna umeme. Elimu bure, afya, ukiangalia hospitali. Sasa ni mambo mengi ambayo kwa kweli siwezi kuyataja yote.
Ni mwenyekiti wa TLP Taifa ndugu Augustino Lyatonga Mrema katika mazungumzo maalum na Mwanantala Update. Mwanantala Update.